Inafilisika, zinavunjika vunjika. Ingekuwa ni wewe unapitia hiyo, ungeambia Bwana nikumbuke, maana leo nimetumwa na neno moja: zivunjeni madhabahu za watu kutoinuka, zivunjeni madhabahu za watu kufa mapema, za watu kupata miscarriage, za watu kuolewa na kuachwa, madhabahu za watu kupata pesa na inapotea kwa hali isiyojulikana. Zivunjeni madhabahu. Nimetumwa na Jehova. Ingekuwa mimi ni wewe, tayari ningeanza kuomba, singekaa chini, ningeanza kuomba. Waanze kuomba, waanze kuomba, wakatae vifo vya mapema. Unaweza omba kuliko hivyo. Saa sio kubembelezana tena. Watu wanaoingia kwenye maombi, vitu vinaanza kutendeka. Rekotarabaganga, vitu vinaanza kutendeka. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho, hiyo nyumba ambayo ilikataa kujengeka inaenda kujengeka. Mwaka wa 2024 madhabahu zikivunjika, hiyo nyumba inajengeka. Reketerianda, ninatangaza hiyo madhabahu ambayo imeinuka kwenu, watu kuti zilizokithiri kwenye hiyo familia. Ni nani ataomba? Ni nani ataomba? Ni nani ataomba? Leo sio mkutano wa kawaida, ni ibada yenyewe. Vitu vinasambaratika. Ingekuwa mimi ni wewe, ningekimbia kwenye madhabahu tayari na kuishika hiyo madhabahu na kuanza kuomba na kumwambia Bwana, vile hii madhabahu imewekwa hapa ikanitetee Mombasa, ikanitetee Mombasa. Ni nani angekimbilia kwenye madhabahu aanze kuongea akiwa kwenye madhabahu? Ni nani angekimbia kwenye madhabahu na iguse hiyo madhabahu kwa haraka? Kimbia kwenye madhabahu kama tuko pamoja, na uanze kuomba, umwambie Bwana, kumbuka familia yangu, ninataka nione watu wamefika kwenye madhabahu, waanze kuombea watoto wao, waanze kuombea waume zao, wacha kuangaliana, ingia kwenye madhabahu, shika hiyo madhabahu, anza kudai vitu, anza kudai kazi yako, anza kudai pesa yako, watu waanze kuomba kuliko kawaida. Iko neema inaachiliwa leo, usi wakati wa kubembelezana. Dai vitu vyako kwa haraka, dai vitu vyako kwa haraka. Leo sio kawaida vile watu wamezoea, sio mkutano wa kawaida vile watu wamezoea. Kuna neema inaachiliwa, mambo sio kawaida vile watu wamezoea. Kuna biashara zinaachiliwa leo, sio kawaida. Ninatangaza leo, walioshika hiyo madhabahu, hakuna magonjwa yanawaachilia. Walioshika